Tunahesabu siku tu. Leo ni Jumanne ya tarehe 21 na maana hapo tunapiga hesabu taratibu, tuna tarehe 22, tuna tarehe 23. Tumebakiwa na siku mbili za kuendelea kujisajili PMBet na kuendelea kusubscribe PMTV ili pale inapofika Alhamisi tu unapotakiwa wewe kuweka ubashiri wako kwenye mechi kuelekea siku ya Ijumaa, mechi ya Tanzania inaenda kukutana dhidi ya Uganda kule nchini Misri, mechi ambayo sisi wa Tanzania tunakuwa ni wageni wa taifa la Uganda kwenye mchezo ya kufuzu kuelekea AFCON, pale ambapo tunaweka ubashiri wa nini ambacho tunaweza kukipata, matokeo gani ambayo yanaweza kutokea, ni mchezaji gani ambaye anaweza kufunga goli la kwanza, lakini full time mechi itakuwaje. Na baada ya hapo PMTV pamoja na PMBet tunakuwa na kazi moja tu ya kupitia komenti moja baada ya nyingine. Wale watatu watakaobashiri kwa usahihi kabisa, wale watatu wa kwanza, tuna kitita cha shilingi 100,000 kwa washindi watatu wa kwanza, lakini tukiwa hapa na VIPA tiketi za kutazama mchezo wa marudiano kwa mchezo wa marudiano ambao utakuja kupigwa hapo kwenye dimba la Mkapa. Kwa hiyo sio tu kitita bali utapewa na tiketi ambayo utakaa VIPA huko ukiwa una chill, unapata burudani ya soka la Tanzania na Uganda. Lakini vile vile kwa wale wote ambao watakaobashiri kwa usahihi, tuna 5,000 ambazo tunawekea kwenye akaunti za PMBet. Kwa hiyo pale ambapo unaandika ubashiri wako wa mechi, pale ambapo utacomment ubashiri wako wa mechi, mwishoni kabisa unaweka ID number ya PMBet, alafu sisi pale mechi tu imekamilika pap, tunaangalia nani aliyepatia, alafu tunakuingizia 5,000 yako. Kama ukibahatika kuwa watatu wa kwanza, basi una kitita cha shilingi 100,000, lakini na tiketi ya VIPA. Sasa hivi unachotakiwa kufanya, nimesema tunahesabu siku kwa sababu leo tuna Jumanne na Jumatano ya kuendelea kusubscribe pamoja na kujisajili PMBet kama bado hujajisajili. Lakini Alhamis tuna kazi moja tu ya kubashiri mechi, alafu Ijumaa unafahamu ni nini ambacho umeweza kuvuna kutoka kwa PMTV pamoja na PMBet. Mimi nikusisitize, kama hujui ni wapi ambapo unaweza kujisajili kwa PMBet, basi ingia kwenye search engine, ingia Google, andika www.pmbet.co.tz, alafu unaweza kupata mwelekezo mzuri kabisa na kuendelea kujisajili, alafu unasubiri kitita chako tu wewe usome. Weekend inaisha vizuri, alafu unatazama mechi ukiwa na burudani kabisa. Unaenda kukaa VIPA ukiwa na burudani, kitita kimejaa mfukoni, hakuna shida. Kwa nini upate shida wakati sisi tupo kwa ajili yako? Endelea kutazama PMTV, lakini sisi tumekutana hapa ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo huwa tunazungumza ya kimichezo. Mimi ni Justa Julius ambaye sambamba kabisa kwa siku ya leo nitakuwa na Ayubu Mgando, El Chongo, mzee wa mafuta, mtu mbadi, lakini nitakuwa na Juma Shaban, mzee wa Toronto. Habari zenu?
Salama.
Salama, Tuko vizuri
Wazima kabisa
kabisa.
Umesahau na ile AKA nyingine ya ndugu yangu.
Majirani.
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 Majirani. Ama mwenyewe anajiita Toto Tundu.
Toto Tundu.
Majirani ama Toto Tundu.
Wakati unagusia hapo, nafikiri inawezekana ukabashiri vizuri, au sio? Lakini mwisho wa siku usione simu wala sisi kukuuliza namba yako ya simu ni ipi. Lazima usubscribe kwanza. Umeelewa?
Muhimu hiyo.
Yeah, kwa hiyo inawezekana ukaja tu ukabashiri afu mwisho wa siku ukawa umeshinda.
Tunakuangalia wewe hujasubscribe, tunakuangalia hujaweka ID number pale, tunakutafutaje sasa?
Yeah. Yeah, of course. Kwa hiyo lazima kwanza vigezo vifanyaje viweze kuzingatiwa, mwisho wa siku ndio uweze pia kuweza kutandika matokeo yako kwamba tutashinda goli ngapi, umeelewa?
Fuate.
Nani na nani ambaye anaweza kufanyaje, ambaye anaweza kufunga.
Yeah.
Kwa hiyo ukiweza kuhakikisha ukaweza kutengeneza, kuna uwezekano mzuri weekend kwako ikaa iko salama zaidi. Ni 300,000 kwa watu watatu.
Kabisa. Wewe.
Hivi kwa sisi wazee wa mma, ile 100,000 sinabebwa kabisa.
100,000.
Unaenda mbali sana ile.
100,000 unazungusha kabisa.
Mimi nabebwa kabisa kwa sababu tukienda kwenye vikao vyetu vile bucket ngoma 7 shilingi 10,000.
Sababu
Ndio nakwambia wewe unazungusha na kuzungusha.
Maeneo yetu yani. Sasa mimi si 100,000 ananikuta kwenye mtaro kabisa. Zamani.
Sawa bwana, sisi kama tulivyosema ni ushindwe wewe tu. Kila kitu kipo wazi na kila kitu kitita kipo kinakusubiri wewe uweke ubashiri wako ili uweze kuondoka na kitita hicho kutoka kwa PMBet pamoja na PMTV. Na moja kwa moja tunaenda kuipull gear nambari 1. Yes, tunaipull gear nambari 1. Tuna pull gear ya kwanza kabisa leo hii tukiangazia timu ya taifa. Kwanza kabisa Hongera kwa wachezaji wote ambao tayari wameshajiunga na timu. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye amebaki. Wachezaji wote wameshajiunga na timu ya taifa kule Misri.
Yeah.
Sasa walienda awamu ya kwanza, kaenda awamu ya pili, ambao wengi walikuwa wamesalia, walikuwa wanakamilisha mchezo wa US Monastir, wachezaji ambao wametokea kwenye
Yeah.
Kwa Yanga.
kikosi cha Yanga, lakini vile vile hata wale ambao walikuwa wametokea Ubelgiji, walitokea mataifa mengine, tayari na wenyewe wameshajiunga. Nilikuwa nijaribu kupitia kwenye page za TFF nikaangalia almost wachezaji wote, sidhani kama kuna mchezaji ambaye bado ameshajiunga.
Yeah.
Niliona kina Samatta, nimeona Msuva
Suba,
Kikosi cha
tayari,
yes.
kwanza hicho.
yes, nimeona Mnoga tayari yupo, nimeona Nova tayari yupo.
Kevin John Mbappe.
Ya, kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini kuna kitu kimoja, timu ya taifa na Watanzania, timu ya Tanzania na Watanzania, timu ya taifa na mashabiki wake, ambaye ni mimi Ayubu Juma pamoja na wewe unayenitizama na Nyoni na wewe unayenitizama, kuna shida gani?
Kimekuiva. Umemsahau Nyoni.
Yaani kwa nini tunahitaji hamasa kubwa sana pale ambapo timu ya taifa inacheza? Kwa nini watu wanahitaji kubustiwa na kubustiwa na kubustiwa ili waende kuishangilia timu ya taifa? Hatuwezi tukailaumu pale ambapo timu ya taifa inaenda kuchezea nje. Timu ya taifa imeenda Misri, hatuna budi, walioko Misri watatushangilia, wenye uwezo wa kusafiri wataenda kushangilia. Lakini pale ambapo timu ya taifa inakuja kucheza nyumbani, tunahitaji hamasa kubwa sana.
Hamasa.
Yaani watatokea watu ambao wanahitaji kuhamasisha watu ili wajitokeze, wajitokeze, wajitokeze. Kitu ambacho sio kibaya, ni kitu kizuri. Lakini still uwanja haujai. Yaani uwanja haujawahi kuja. Niseme haujawahi, niseme kwenye miaka hivi karibuni ndio kama ile hali au hamu ya watu kwenda kuishuhudia timu ya taifa inazidi kupotea kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Nini ambacho kinasababisha hasa?
Yeah, mimi naweza nikawa na mtazamo fulani ambao utakuwa wa kidogo inabidi turudi darasani. Nakumbuka wakati tunasoma form 1 tunaanza, tulikuwa tunasoma what is civics. Si ndio? Tulikuwa tunasema ni somo ambalo linahusu raia na haki zao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza kwenye civics pia kuna kitu kinaitwa nationalism, ule utaifa. Sasa ukiuzungumzia ule utaifa, wanasema ni sense of belongingness, kwamba wewe unatakiwa uwe part and parcel ya ile nchi ambayo unaishi, ambayo umezaliwa, yani uwe una ufahari wa kuweza kuiwakilisha ile nchi kokote pale bila kuogopa chochote kile. Sasa kuna namna ambayo sisi Watanzania tulio wengi hatuna ule uzalendo, hatuna ile sense of belonging kwamba sisi tuna belong Tanzania. Na hii inaweza ikawa kuna vitu ambavyo vimepelekea mashabiki wa soka wa Tanzania wasijiatachi moja kwa moja na timu yao ya taifa. Moja kati ya sababu kubwa ni matokeo ambayo timu ya taifa imekuwa ikiyapata so far.
Okay.
Yes, mashabiki huwa wana tends kuishabikia kitu ambacho kinafanya vizuri.
Matokeo.
Kuna namna ambayo hata hizi timu zetu za vilabu hizi Simba na Yanga, kuna namna ambapo zikiwa na matokeo ambayo si mazuri, hayaridhishi wale mashabiki, kuna namna ambayo mashabiki kama wanajitoa kidogo kwenye ile timu.
Watu wanapungua. Watu wanapungua.
So timu ya taifa pia kuna iko kitu ambacho tunakipitia. Timu imekuwa haina matokeo mwendelezo, matokeo mazuri ya mwendelezo, hivyo kupelekea kama Watanzania namna moja au nyingine kutokuwa proud na timu yao ya taifa. Nadhani kama timu ingekuwa inapata matokeo chanya mfululizo, ingekuwa haina haja ya hamasa kwenda kumshawishi mtu aende uwanjani. Yeye mwenyewe tu automatic angeenda, kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho anaenda kukikuta kule. Kwa kuna kipindi ambacho timu ya taifa ilikuwa ikifanya vizuri chini ya Marcio Maximo. Ilikuwa timu hamasa ilikuwa iko high, kocha alikuwa mwenyewe, kocha tu mwenyewe the way alivyokuwa akiishi na ile timu ya taifa kama na yeye ni Mtanzania, lakini alikuwa ni Mbrazil. The way alivyokuwa akiorganize wachezaji, akizungumza nao, kulikuwa na connection ya moja kwa moja kati ya wachezaji na mashabiki, serikali pamoja na timu, kila mtu alikuwa ana play part yake, na timu ya taifa ilikuwa inafanya vizuri. Senegal alikuja hapa akafa, Senegal ilikuwa inawamba kweli kweli, alikufa. Amekuja Ivory Coast hapa, unakumbuka, amekuja Cameroon kina Samuel Eto'o.
Kwa hiyo hiyo ilichagizwa na kocha.
Yeah, of course. Kile kitu kilikuwa kimechagizwa na The way timu ilivyokuwa ikipata matokeo chanya, kwa sababu walikuwa wanakuja majiant hapa wanakufa, ile ikawa inahamasisha mashabiki kujitokeza kwenda kuisupport timu yao.
Na kocha ndo alikuwa chachu ya timu kupata matokeo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunarudi kwamba chanzo ya kwamba wanataka kusema chanzo cha watu kuto kuisapoti timu ya taifa, wanashindwa kwenda kwa sababu timu haipati matokeo kutokana na kutokuwa na kocha bora au kocha ambaye anaweza kuifanya Stars iwe na matokeo.
Yeah, of course tumekuwa na ingia toka makocha wengi hapa katikati, na timu ya taifa kama ilikuwa ni timu ya majaribio, ataletwa kocha huyu kama yani ilikuwa hebu tumwangalie huyu atatufikisha wapi, hebu tumwangalie huyu atatufikisha wapi. Kulikuwa hakuna ile clear structure ya kusema kwamba sasa tunahitaji kocha ambaye tutakuwa naye kwa project ya muda mrefu, tuanzie hapa twende mbele.
Lakini Maximo tulikuwa naye hivi karibuni kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Ama sio Maximo ilikuwa ni around 2009, 2008, 2010, ilikuwa ni muda mrefu sana. Lakini tulikuwa tumeona the way Marcio Maximo alivyoweza kuiconnect team na mashabiki. Yaani kocha yeye alikuja akasahau ule uraia wake wa Brazil akauvua, akawa ni Mtanzania na akatengeneza connection ya moja kwa moja kati ya mashabiki na timu. Na wachezaji walikuwa wana feel kama wana deni kubwa kwa mashabiki, kwa kile ambacho mashabiki walikuwa wanakionyesha. Kwa sasa kuna namna ambayo wachezaji wanaweza wakaingia uwanjani wasiperform kwenye ile expectations ya mashabiki, alafu mchezaji anaweza asionyeshe kuumia. Hicho ndio kitu ambacho watu hawapendi. Kama umeitwa kuitumikia timu ya taifa, umevaa jezi ya timu ya taifa, basi pigana, hata kama ikiwezekana kufa uwanjani, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tunakumbuka kama Marc Vivien Foe. Kwa nini anakumbukwa mpaka leo hii Cameroon? Kwa sababu alikufa amevaa ama alifariki akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Cameroon, na alifariki kwenye eneo ambalo alikuwa akilitumikia, kwenye eneo la midfield. So ni mchezaji ambaye alivuja jasho, alivuja damu kwa ajili ya timu ya taifa ya Cameroon. Tunataka kuwa na wachezaji wa aina hiyo, yani wale wachezaji ambao wana sense of belongingness, yani wajihisi kama ni wana deni na taifa, uzalendo uwepo. Apart from kuwa tu mchezaji, anatakiwa awe mwanajeshi wa nchi ya Tanzania pale uwanjani kuliko baadhi ya wachezaji wanachokifanya.
Umezungumza, naona kama Ayubu umezungumza vitu viwili tofauti. Umesema tunahitaji kocha, lakini umesema wachezaji na wenyewe pia wanakosa spirit ya kuitumikia timu ya taifa, si ndivyo?
Yeah, of course.
Ndio hivi vitu ambavyo vina miss ambavyo vinapelekea watu washindwe kuisupport timu ya taifa.
Mimi nitazungumzia uzalendo. Unajua uzalendo ni kitu kikubwa sana kwa sababu kama unajua kipindi miaka mitatu hapa nyuma, tusiwe wanafiki tu, tuweze kuliweka wazi. Kwa mfano Mkude nafikiri kuna siku alishawahi kuitwa na akakataa pia, lakini alikuwa anazungumzika mengi especially pia katika swala zima la posho, na ndio maana unaona serikali hata baada pia kuteuliwa kwa huyu kocha mpya wa timu ya Taifa Stars wamevaa mikoba wao kwamba issue za mishahara wenyewe ndio watakao fanyaje, watakao mlipa, kwa sababu kipindi cha nyuma pia tulikuwa tunasikia malalamiko mengi sana.
Watamlipa.
Ilikuwa sio jambo la kawaida kumsikia kocha Mkwasa pia akidai TFF.
Kocha anadai TFF.
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto pia ambayo inaanzia katika issue nzima za madai. Wachezaji pia walikuwa wanadai wanakosa nini? Wanakosa zile posho, kwa sababu katika upande wa timu ya taifa upewi mshahara, mchezaji unapewa posho kutokana na mechi ambazo mtakazocheza, lakini pia kwa muda ambao mtakao kuwepo mkiwa kambini. Kwa hiyo kuna issue hiyo, lakini kitu kingine ambacho naweza nikakizungumza mimi, wachezaji kushindwa kufanyaje, kuweza kujitoa, ambapo Ayubu ndio ilikuwa ni mada yake ya mwisho. Unajua tuna vitu pia ambavyo tunaweza kuweza kuviangalia. Wachezaji wenzetu wa Ulaya wanapoitwa katika upande wa timu zao za taifa, unaona kabisa mchezaji anafurahi, unaona kabisa kwamba ni kwa kiasi gani nafasi ambayo alikuwa anafanyaje, alikuwa anahitaji zaidi. Mfano Ben White kuweza kutoroka katika upande wa kambi ya timu ya taifa England ni kwa sababu alikosa nafasi na akaona hii si sehemu ya msaada, akaamua kufanyaje, kuweza kuondoka. Mfano mzuri pia Pape Ousmane Sakho ameitwa katika upande wa taifa lake la Senegal, lakini angalia jinsi ambavyo yeye taarifa alivyoipokea. Achilia mbali kama atacheza au kama hatofanyaje, hataweza kucheza, lakini ile tu kuitwa tayari yeye mwenyewe anajihisi kwamba ni sehemu ya mchango katika upande wa taifa. Lakini njoo katika upande wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, angalia kiwango anachokionyesha Samatta akiwa katika upande wa klabu na angalia kiwango ambacho anachokuja kukiofa akiwa katika upande wa timu ya taifa. Unaona kuna vitu viwili tofauti. Kwanza wachezaji wanacheza wakiwa katika upande wa tahadhari kubwa sana kwamba anacheza ili asiumie, lakini pia Kuweza kukosa nafasi katika upande wa klabu yake. Kwa hiyo kuna hiyo pia ambayo wachezaji wetu wengi wa Kitanzania wanafanyaje, wanashindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kutimiza majukumu. Lakini ukija katika issue za mashabiki, nafikiri msimu wa mwisho wa Simba kuwa bingwa, timu ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuingiza mashabiki wengi walikuwa ni Yanga, ambao nao hawakufanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua ubingwa. Wamepita zaidi ya misimu minne pasipo kufanyaje, kuweza kuchukua nini, ubingwa. Lakini ni hamasa ambayo inahitajika, na Taifa Stars wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kuweza kufanyaje, kuweza kuhakikisha walau watu wanafanyaje, wanajaa katika upande wa viwanja, lakini mwisho wa siku bado imekuwa ni changamoto. Lakini ukikaa na afisa habari wa Simba, ukakaa na afisa habari wa Yanga, kuwauliza katika namna ya kuweza kuijaza Benjamin Mkapa, asilimia ngapi waga mnaipata kutoka kwa upande wa mashabiki, watakwambia ni mashabiki ambao wanagarantia kuweza kujaza uwanja wa Taifa ni mashabiki wa mikoani. Kwa hiyo kama pia tungekuwa tuna viwanja vingi kama vya Benjamin Mkapa, ina maana kama kwa Tanzania tungekuwa tuna zaidi ya viwanja vitano ambavyo vipo katika upande wa mikoa mitano tofauti, kulikuwa kuna possibility kubwa. So lazima mechi iweze kuchezewa hapa. Hebu vuta picha mechi ya Taifa Stars na Uganda unaipeleka CCM Kirumba, ina maana kwamba unaweza ukatengeneza idadi kubwa ya mashabiki. Lakini kwa hapa nafikiri pia kimekuwa ni kilio cha watu wengi. Watu wa mji huu wameonekana kuwa ni mamwinyi sana yani. Yaani mtu yani lazima umshawishi kuingia uwanjani, lazima uweze kupita nyumba kwa nyumba, uweze kumhamasisha ili aweze kufanyaje, kuweza kujitokeza uwanjani. Na ndio maana unaona sasa hivi maafisa habari wengi wa hivi vilabu sio kwamba tu anakaa njooni uwanjani unaenda kujaa, hapana. Unaona akiamka asubuhi watapita na vigoma kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki ili kufanyaje, ili kuweza kujaa uwanjani. Kwa hiyo tunakosa vitu vitatu mpaka vinne ambavyo vinasababisha timu yetu kuweza kufanyaje, kushindwa kuweza kufanya vizuri.
Mimi kwanza kabisa siamini kama kuna mchezaji ambaye anakuja kucheza kwenye timu ya taifa huku akiwa na mindset kwamba natakiwa hapa ni perform nisi perform kwenye ile peak performance yangu ambayo mimi naweza kuperform ili niende nikacheze kwenye klabu yangu vizuri. Timu ya taifa, kucheza kwenye timu ya taifa, kila mtu ni tamanio ambalo kila mchezaji anatamani acheze kwenye timu ya taifa. Sasa mchezaji huyu ambaye anatamani kucheza kwenye timu ya taifa, ambaye yeye anatamani siku moja aone jina lake limeitwa kwenye timu ya taifa, mindset ya kwamba niende nikacheze alafu nicheze kwa hali ya chini au nicheze kwa kiwango cha chini ili nisiumie, alafu niende nipate nafasi ya kwenda kuchezea kwenye klabu. Hii mindset inatokea wapi? Lakini kingine, mchezaji huyu huyu ambaye yeye anaweza akaperform vibaya kwenye mechi ya timu ya taifa ambayo amechezwa, Watanzania ambao hawa hawajajitokeza kwenda kutazama mechi, pale ambapo mchezaji atakosea wanakuwa wa kwanza kwenda kumwataki moja kwa moja kwa kile ambacho wamekifanya. Si mara moja, si mara mbili ambao tumeshuhudia ni watu wangapi ambao wamekuwa wakimzungumza Samatta kwa performance ambayo ikitokea amefanya mistake kwenye mechi. Tunasahau huko kote ambako Samatta ambayo tayari ameshafanyia timu ya taifa, lakini pale ambapo inatokea anafanya mistake kwenye mechi, basi watu wanakuwa wanamwataki moja kwa moja. Mitandao siku hiyo itawaka, kuanzia TikTok, kuanzia Instagram, Twitter, Facebook, kote itakuwa ni mada moja, itakuwa ni Mbwana Samatta, itakuwa ni kwa nini Mnoga amehusishwa kwenye timu ya taifa, itakuwa ni kwa nini Himid Mao amehusishwa kwenye timu ya taifa, ukiangalia performance zao. Yaani spirit hii mchezaji anaitoa wapi? Kwa sababu anaingia dimbani, anaingia kwenye ule uwanja, anacheza dakika 90, akiangalia nje, akiangalia ile appearance ya uwanja nje, viti viko wazi, viti vinamtazama. Alafu mechi imeisha, anaingia Instagram, anakuta ametajiwa kwenye posti zaidi ya 1000. Samatta huja perform, sijui Mnoga umefanya hivi, Nova kwa nini ulifanya kile. Mnaona spirit inatokea wapi bado?
No, unapoitwa, unapokuwa mchezaji, kazi yako ni kucheza mpira. Hao mengine wewe hayakuhusu. Hakikisha una perform. Ndio maana umeitwa timu ya taifa kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Ndio maana ukaitwa kuiwakilisha timu ya taifa. Kumekuwa na kasumba wachezaji wetu wa Kiafrika wanapoitwa kwenye hizi timu za taifa kutokuzitumikia the way wanavyoweza kutumikia vilabu vyao, kwa sababu wanaogopa ushindani wa namba kwenye vilabu vyao, kwamba nikirudi nikiitumikia mimi, nikitoa jasho damu, nikivunjika huku, ina maana mimi shughuli yangu kule ishaisha, kuna mtu atachukua nafasi yangu mpaka niweze kurejea kwenye ile nafasi yangu,
Shughuli imeisha. Ita take time.
Itachukua muda.
sio leo. Kwa kuna vitu ambavyo huwa wanaviogopa moja kwa moja wachezaji, lakini kwa barani Ulaya wachezaji wa kule, mtu yani yeye ajali, yani yeye ajali, hata kama ameumia kwenye club atalazimisha apone haraka aende kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna kitu kinaongezeka, thamani yake pia inaongezeka.
Pale ambapo atakapoenda sasa kunegotiate, labda kama kuna klabu mpya inataka kumchukua, wataangalia ana cap ngapi timu ya taifa, kitu ambacho wachezaji wetu I don't know kama iko wanakiweka kwenye consideration wanapoitwa kuzitumikia timu za taifa, kwa sababu mmoja kati ya power ambayo pia inaweza kusaidia wewe kwenye kunegotiate na timu ambayo itakuhitaji ni uchezaji wako ama ushiriki
Kuhitajiwa kwa timu ya taifa.
Yeah.
wako kwenye timu ya taifa,
Yaani pale utakapo ukiandika pale kwamba mimi nimewahi ukiandika kwenye CV kwamba mimi nimewahi kuitwa kwenye timu ya taifa mara 10.
kwenye CV pale. Yeah.
Nimeshashiriki kwenye hii tukafika hatua fulani, nilifunga magoli fulani kwenye timu ya taifa. Inaongeza exposure.
Kuna thamani ambayo inaongezeka kama mchezaji.
Yaani kuna kitu kina
Kwa hiyo inanisikitisha kuona mchezaji unaitwa kwenda kuitumikia timu ya taifa alafu uchezi vile ambavyo tulikuwa tunatamani ama tunategemea wewe ungeweza kucheza. Yes, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea wewe usiperform kwenye level hilo, kwa sababu labda tunakuona wewe una perform vile ukiwa kwenye timu bora zaidi, umekuja kwenye timu ambayo ina wachezaji ambao wewe ndio the best kuliko wengine wote. Kwa hiyo watu wote wanakuangalia wewe. Lakini tumeona kuna wachezaji ambao wanapoenda kwenye timu ambayo ni ya kawaida, anaibeba timu yake mgongoni, anaivusha. Mfano Liberia, rais wao sasa hivi George Oppong Weah, timu yake ilikuwa ya kawaida, lakini alipokuwa akirejea ulikuwa unamuona George Oppong Weah anapigana kwa ajili ya kuibeba timu.
George.
Senegal hii ya Sadio Mane, yeye ndo unamuona ndo star kwenye timu, na unamuona kweli Sadio Mane anauvaa ule star, anaipigania.
Yeah. Victor Wanyama.
Victor Wanyama na Kenya yake, McDonald Mariga yule kaka yake Victor Wanyama, walikuwa ni wachezaji ambao wanaonekana mastaa kwenye timu, wakiitwa unaona kabisa wanaipigania timu.
Yeah.
Samuel Eto'o Fils, yeye ndo alikuwa star wa timu ya Cameroon. Inafikia kipindi mpaka analipia nauli wachezaji waende timu ya taifa, yeye analipa posho za wachezaji waende timu ya taifa.
Didier Drogba.
Can you imagine? Ni mtu ambaye
Na nafikiri ilikuwa ni AFCON ya mwaka 2019. Wachezaji walileta mgomo, lakini mwisho wa siku akakaa nao akauliza tatizo nini, wakasema kwamba tumekosa posho kutoka katika upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo Eto'o ilibidi ilimlazimu kuweza kuchukua baadhi ya pesa zake kwa ajili ya kufanyaje, kuweza kuwapa wachezaji wenzake ili mwisho wa siku waende wakalipambanie taifa.
Okay. Sawa.
Lakini hii ni issue ambayo wachezaji wenzetu wanaandaliwa tangu wakiwa watoto, yani issue ya uzalendo. Mfano mzuri, hebu angalia timu ya taifa ya Italy wakiwa wanacheza before ya game wakiwa wanaimba zile nyimbo zao za taifa, emotion ambayo unaona nao kuanzia mashabiki, kuanzia wachezaji, jinsi ambavyo wanavyoimba, unaona kwamba wanalifeel taifa kuanzia mashabiki, mashabiki, mashabiki.
Kuanzia wamesema kuanzia Tuishie hapo. Hebu tuambie wewe ni kipi ambacho kinakufanya hasa Mtanzania wewe unayenitazama, kinachokufanya ushindwe kuhudhuria kwenye mechi ya timu ya taifa? Unadhani shida iko wapi? Benchi la ufundi, wachezaji au morali wewe unaikosakosaje kufanya kwenda kuisupport wachezaji wa timu ya taifa? Kwa sababu kwenye timu ya taifa tunaangalia wachezaji ambao tayari wanahusishwa, ambao wapo kwenye performance za juu, wachezaji wanaotoka kwenye vikosi tofauti, kwenye timu tofauti tofauti, za nyumbani mpaka za nje, lakini ni wachezaji ambao ni bora tulionao Tanzania ndio wanaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ni kipi ambacho kinakufanya wewe ukwame kufika uwanjani na kusupport timu yako? Niachie hapo maoni chini, alafu moja kwa moja tutakuja kuyapitia. Lakini kwa sasa tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia kikosi cha Ufaransa. Si kikosi tu cha Ufaransa, lakini tunamwangalia Kylian Mbappe ambaye tayari anahusishwa kupewa kitambaa cha unahodha kuiongoza kikosi cha Ufaransa kwenye michuano ambayo inaenda kuendelea. Lakini Didier Deschamps na yeye tayari kauli yake ameizungumza kusema kwamba yale yote ambayo anazungumza kwa kile ambacho amekuwa akikifanya Kylian Mbappe kwenye kikosi chake cha PSG hicho haitotosha pekee kumfanya yeye kumsukuma kumpa kikosi kumkabidhi Kylian Mbappe kama nahodha wa kikosi.
Kitambaa.
Lakini tunamzungumza Kylian Mbappe ambaye ameendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri na uongozi tumeuona tayari anauweza. Anastahili kupewa kitambaa cha unahodha kukisimamia kikosi cha Ufaransa kwenye michuano inayoendelea.
Yeah, of course. Kwangu mimi naona kabisa anatosha na anafaa, kwa sababu unahodha unamhitaji mchezaji ambaye ana ushawishi mkubwa, sio tu kwa wachezaji wenzie, lakini ana uwezo wa kuongea pia. Kylian Mbappe ni huyo mchezaji, ana uwezo mkubwa wa kuongea. So huwezi kuwa nahodha ukawa mtu mpole mpole kama Antoine Griezmann, ukawa mpole kama Olivier Giroud. Kwa hiyo unamhitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuongea, lakini akaongoza kwa mfano. Mfano mzuri kile alichokifanya kwenye Game ya fainali dhidi ya Argentina kuibeba mgongoni mwake Ufaransa, kwa sababu timu ilishakata tamaa, dakika 45 imefungwa 2-0, lakini the way alivyoweza kusimama kule baada ya kutoka kwenye dressing room mapumziko, akawaambia wachezaji wenzie kwamba oya, hii mechi haijaisha, tuna dakika 45 ya kwenda kutafuta magoli mawili, twendeni tukatai. Na kweli Mbappe uliona pace aliyoingia nayo dakika 45, ndani ya dakika chache anafunga goli la kwanza, anafunga la pili, Messi anakuja anafunga la tatu, na yeye anapiga goli la tatu. Kwa hiyo unamhitaji captain ambaye ana uwezo mkubwa wa kuibeba timu pale ambapo inakuwa imekwama ama inajikuta kwenye wakati mgumu. Zidane alikuwa anafanya hivyo, unakumbuka mwaka 98 aliibeba Ufaransa migongoni mwake. Euro mwaka 2000 alikuwa anaamua big games. Kylian Mbappe pia huwa ana hiyo kaliba ya kuamua big games.
Kuna kitu gani ambacho kinaweza kikasukuma Hugo Lloris akavuliwa kitambaa hiki?
Amesha staafu tayari katika upande wa timu ya taifa, lakini kwangu mimi kwa Mbappe kuweza kupewa nahodha nafikiri ni changamoto. Yaani Ufaransa angekaa kuweza kumwangalia mchezaji wa aina mwingine. Unajua Mbappe bado ni mchezaji mdogo, lakini pia anahitaji zaidi kuweza kukua, na ndio maana pia wachezaji wengi bora wazuri ambao tumeona wacheza katika upande wa safu nyingi za ushambuliaji wengi hawakuwa manahodha. Mtizame Cristiano Ronaldo, ufalme wake wote Real Madrid, lakini hakuwa nahodha. Alikuwa ni nahodha kama sio namba 2 basi ni namba 3, lakini nahodha mkuu alikuwa ni Sergio Ramos. Lakini pia Lionel Messi akiwa kwenye piki naye hakuwa nahodha pia katika upande wa kikosi cha FC Barcelona. Kwa hiyo nachokiona, unajua unapokuwa nahodha na unapokuwa mchezaji ambaye uko free zaidi, kuna majukumu mengi ambayo utakuwa una enjoy sana ukiwa uwanjani, lakini unapokuwa nahodha nafikiri kutakuwa kuna ule mzigo mkubwa sana ambao nafikiri utakuwa ukiweza kufanyaje kuweza zaidi kuweza kumuelemea. Kwa hiyo nafikiri kama Ufaransa wanahitaji kumuona Mbappe akiendelea zaidi kuweza kuibeba timu mabegani, nafikiri watafuta option nyingine ya kuweza kumtafuta nahodha mwingine, lakini kama watadiriki kuweza kumpa na hichi kitambaa, kuna possibility kubwa ya kumbebesha majukumu mazito sana, kwa sababu tayari PSG ufalme huu anao Mbappe. Imefika hatua mpaka katika upande wa vikao vya bodi pia anashiriki. Hiyo ni namna ambavyo ya mkataba wake jinsi ambavyo alivyosaini na PSG. Yaani kwenye yale maamuzi ya mwisho kama PSG wana uwezo, kama PSG wanataka kumfukuza kocha, Mbappe pia ni sehemu ya majadiliano. Yaani lazima wamuhusishe, bwana tunataka tumuondoe kocha, unaonaje? Kwa hiyo mwenyewe akitoa go ahead ni maamuzi ambayo tunaona moja kwa moja yanayofanyaje yaenda kufanikiwa. Kwa hiyo katika upande wa timu ya taifa nafikiri wangemtafuta mbadala mwingine, lakini Mbappe wamwache zaidi aendelee zaidi kufanyaje kuweza kukua.
Okay. Tuandikie maoni yako nayo tuambie kama unadhani ni wakati sahihi sasa wa Kylian Mbappe kukabidhiwa kitambaa cha unahodha kwa ajili ya kukisimamia kikosi cha Ufaransa. Bado tunaendelea kuzungumza haya kimichezo na moja kwa moja tunaipull gia nambari 3. Tuna pull gia nambari 3 tukitazama pia kikosi cha England. Tunatazama kikosi ambacho kina mastaa wengi wa kutosha na majina makubwa ya kutosha. Lakini habari mbaya kwa kikosi hiki ni kwamba Marcus Rashford, Mason Mount pamoja na Nick Pope. Hawa ni wachezaji watatu ambao tayari wamepata majeruhi na wanatajwa kwamba hawataweza kushiriki kwenye mchezo dhidi ya Italy pamoja na Ukraine. Nini ambacho kikosi cha England moja kwa moja kinaenda kuathirika nacho kwenye michezo hii miwili kwa kuwakosa wachezaji hao?
Yep, kwa Marcus Rashford wanakosa magoli kwa sababu ndo mchezaji ambaye yuko in form kwa sasa kwenye timu ya Manchester, lakini kwenye timu ya taifa ya England kwa ujumla. Yes, Harry Kane anafunga, lakini wale supporting cast ya Harry Kane wote wamekuwa hawapo kwenye ule ubora wao ambao walikuwa tumezoea kuona. Raheem Sterling hayuko tena kwenye ile peak yake pale katika klabu ya Chelsea. Phil Foden alikuwa majeruhi muda mrefu, amerejea kwenye kikosi cha Man City, hajawa bado na ile rhythm ambayo tulikuwa tumeizoea kumuona. So tulikuwa tunategemea labda Rashford angekuwepo kwenye timu ya taifa ya England, kuna kitu angeweza kuongeza. What if Harry Kane hatakuwa kwenye siku nzuri ya mchezoni siku hiyo? Kwa England definitely itakuwa ina struggle mtu wa kuweza kufunga magoli, lakini kukosekana kwake mchezaji ambaye kwa mwaka huu wa 2023 amehusika kwenye magoli mengi sana katika klabu ya Manchester United na ndo mfungaji wao bora akiwa ameshafikisha zaidi ya magoli 25, ni kitu kikubwa sana kumkosa Marcus Rashford kwenye timu. Nick Pope ndo golikipa ambaye at least angeweza kumchallenge golikipa Jordan Pickford kwa sababu ya ubora anaoonyesha kwenye timu ya Newcastle.
Jordan Pickford.
So kumkosa ni pengo kubwa sana. Anaitwa golikipa mkongwe Fraser Forster, Aende akazibe nafasi yake Nick Pope, lakini ubora wa Fraser Forster na Nick Pope ni vitu viwili tofauti.
Ni kwa namna gani sasa kocha anaweza kusurvive baada ya kuwakosa wachezaji hao watatu kwenye michezo hii miwili?
Mimi nadhani pengo kubwa lipo kwa upande wa Marcus Rashford kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa kasi, anakupa utulivu, lakini pia ana uwezo pia kuweza kufanyaje, kuweza kutengeneza. Lakini kuwepo kwa uwepo wa Harry Kane nafikiri pia kuna possibility kubwa England wakaendelea zaidi kuweza kufanya vizuri. Unajua Harry Kane anasimama kama nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza, lakini pia unaona kwa jinsi gani ambavyo timu mara nyingi imekuwa ikiweza kumtegemea yeye. Amefunga magoli mengi, nafikiri ndo mfungaji bora mpaka sasa hivi wa muda wote katika upande wa kikosi cha England. Kwa hiyo hapana shaka kama wangemkosa Marcus Rashford pamoja na Harry Kane kwa wakati mmoja, nafikiri wangekuwa na kungekuwa kuna shida kubwa sana.
Ndio ingekuwa shida.
Kwa hiyo naamini kwamba kocha anaweza akaitengeneza sana timu kupitia kwa upande wa Harry Kane pamoja na Bukayo Saka. Bukayo Saka amekuwa na season bora sana katika upande wa miaka hii miwili ya hivi karibuni, japo huwezi ukaondoa baada ya kuweza kukosa mkwaju wa penalty. Nafikiri kelele zilikuwa nyingi, tukaanza kuona na vitendo vingi vya kibaguzi, lakini nafikiri wameweza kukaa sawa, wameweza kuseto na tunaona akiendelea zaidi kufanyaje, kuweza kucheza vizuri. England wamekuwa na shida moja tu ya consistency za vipaji kwa upande wa wachezaji. Amemzungumza mchezaji kama Jordan Pickford, nani Foden, si ndio? Phil Foden.
Na Phil Foden, yeah.
Tangu katika upande wa michuano ya kombe la dunia nafikiri alienda akapotea zaidi mpaka leo. Kwa hiyo hakuna tena kingine ambacho unaweza ukakitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo wamekuwa na wachezaji wengi vijana wazuri, lakini mwisho wa siku hawana muendelezo wa ubora, lakini pia na vipaji vyao. Kwa hiyo nafikiri kupitia hawa Marcus Rashford mpaka sasa hivi ana zaidi ya misimu mitano na huu msimu ameonekana kuweza kurejea vyema. Bukayo Saka na misimu miwili ambao unaona kabisa yupo kwenye piki ambayo kila kocha atatamani zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kumtumia. Harry Kane nafikiri ni aina ya wachezaji ambao hajawahi kuwa flop, ni zaidi ya misimu 8 mpaka 7. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kama England watakaa nao, kuna possibility kubwa kuweza kutengeneza muunganiko ambao utakao kuwa mzuri katika upande wa siku za hapo mbeleni.
Okay. Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunaipull gia ya tatu tukimaliza hivyo. Lakini nikuulize swali moja. Faisal Salum mmemuona kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Yeah, tumemuona.
Mmemuona? Mmemuona Faisal
Tumemuona.
Kwa mbali kajificha kwa mbali.
amepiga cap fulani hivi, amekaa nyuma fulani hivi kama hataki, yani mimi si.
Na bahati mbaya hiyo picha imepigwa, wachezaji wote ambao walikuwepo pale walikuwa na wachezaji wenzake ambao hata ukiangalia picha za miezi 4 nyuma kule wakipigwa katika upande wa viwanja vya Avic Town walikuwa na smile.
Wachezaji wa Yanga. Wako.
Kuna picha moja ya Dickson Job na Fei wanaonyeshwa wameshika mipira wanacheka, lakini hii ambayo imepigwa leo inaonekana ina udosari.
Hii mimi nadhani
Mayele akaenda pale akauliza mbona umekaa nyuma ya marafiki zako?
sio mpiga picha ndo alikuwa ananongwa.
Akamuuliza. Kwamba mpiga picha anakuambia Faisal kaa nyuma.
Mpiga picha alikuwa ananongwa, labda Faisal kuna kitu alikuwa anafanya nyuma pale pale kacha.
Kwa nini wote walikuwa wamejiandaa?
Bwana we, sisi pia tujui, lakini hii yote ni kuelekea Ijumaa tarehe 24 ambapo kama ambavyo nilikuambia sisi tumebakia na siku mbili mkononi za kuendelea kusubscribe PMTV na kuendelea kujisajili kwenye PMBet kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari umefanya hivyo, basi sisi siku yetu ni moja tu ambayo tunaisubiria, ambayo ni Alhamis hii ya tarehe 23. Tunaweka ubashiri pale wa kuangalia tunaandika ni mchezaji gani atafunga goli la kwanza kwenye mechi ya Uganda dhidi ya Tanzania, lakini pia tunaandika na matokeo ya full time mechi itakavyokuwa. Ukimaliza pale mwishoni unaweka ID namba yako ya PMBet. Halafu sasa ukishatimiza hivi vyote, umeandika mfungaji wa kwanza, umeandika matokeo ya full match, halafu umeweka ID namba ya PMBet. Sisi tunakuja kupitia nani aliyepatia kwa usahihi, alafu tunachagua watu watatu wa kwanza. Kila mtu mmoja kati ya watu watatu anapata kitita cha shilingi 100,000 huku akijipatia na tiketi ya VIPA kwa ajili ya kuutazama mchezo wa marudiano wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao utapigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kutoka PMBet.
Kutoka PMBet na PMTV.
Katika swala ambalo tulikuwa tunazungumzia la mashabiki kuto kujaa uwanjani, PMBet wataanza na mashabiki watatu.
Tunaanza na mashabiki watatu, alafu hao wengine wote watakaobashiri kwa usahihi, lakini kuanzia yule mtu wa 4 na kushuka hata mtu wa 2000, kila mmoja ataingiziwa shilingi 5,000 kwenye akaunti yake ya PMBet. Unajua hii 5,000 ukiigawanya vizuri, ukagawa shilingi 500 500 buku buku, unatengeneza mikeka yako.
Mikeka 10 hapo.
Mikeka 10.
Mikeka ambayo imetulia vizuri kabisa.
Mikeka 10. Na mikeka 10 kweli hamna hata miwili.
Unaweza ukatengeneza mikeka ya siku 5, kila siku ukatoa mikeka miwili miwili.
Wewe.
Ushindwe wewe tu bwana. Sisi tunamaliza hivi ndani ya Sports Gear na tunahakikisha kwa pamoja kabisa Alhamis tunaweka ubashiri wetu. Bye.